Kwa majina ninaitwa Mwalimu Elizabeth Mganga. Katika siku ya leo nitafundisha somo la uraia darasa la 7. Tutajifunza mada inayosema ulinzi na usalama wa taifa na mali zake au rasilimali zake. Tuangalie maneno muhimu katika mada hii yaliyojitokeza tunaposema swala la ulinzi alafu kuna usalama. Tunaposema ulinzi katika jamii au ulinzi katika taifa ni hali ya kuweka taifa katika hali ya usalama au kuweka rasilimali za taifa katika hali ya usalama. Kama tunavyojua, tukisema rasilimali, hata sisi binadamu pia ni moja kati ya rasilimali za taifa hili. Tukisema usalama ni hali ya kuwa na utulivu na amani. Hali ya kuwa na utulivu na amani ndiyo maana halisi ya usalama. Maneno haya mawili tunaposema ulinzi na usalama ni hali muhimu sana ambayo inahitajika kuwepo katika mazingira ya jamii au taifa kwa ujumla, ili taifa au mtu mmoja mmoja aweze kufanya shughuli zake za kimaendeleo, lazima kuwepo na hali ya ulinzi na usalama. Ndipo tuweze kufanya shughuli zetu na maendeleo yaweze kuwepo katika jamii yetu na taifa kwa ujumla. Sasa basi, ni lazima tunapoendelea kujifunza swala zima la ulinzi na usalama, tutambue ni nani namba moja mwenye jukumu la kutambua au jukumu la kuleta hii hali ya ulinzi na usalama, mwenye wajibu wa kuweka ulinzi na hali ya usalama iwepo. Tunaona mwenye jukumu la kwanza kabisa ni kila raia, kila mwananchi ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba yuko katika hali ya usalama yeye mwenyewe, anaye jirani yake anayemzunguka na jamii yote kwa ujumla inakuwa katika hali ya usalama. Mwenye jukumu hilo ni kila mwananchi au kila raia, awe mtoto, awe mkubwa, awe na wadhifa tofauti tofauti katika jamii. Kila mmoja kwa pamoja tunawajibika kuhakikisha taifa letu linakuwa katika hali ya ulinzi na linakuwa katika hali ya usalama. Baada ya kutambua hayo, hilo jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba anaweka katika hali ya ulinzi na usalama, twende tukaangalie vyombo mbalimbali vinavyohusika hasa na kuweka nchi yetu katika hali ya usalama, ikiwa imelindwa na ikiwa salama. Tutambue vyombo hivyo muhimu katika taifa letu. Katika nchi yetu ya Tanzania mpaka sasa tuna vyombo vitano. Vyombo vitano ambavyo vina wajibu, ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, ila kila mmoja katika mpaka wake, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa katika hali ya usalama ikiwa imelindwa. Tuanze kuvitambua vyombo hivi kimoja baada ya kingine. Vyombo hivi, kimoja cha kwanza kabisa ni Jeshi la Wananchi la Tanzania, JWTZ. Hiki ni chombo muhimu sana katika nchi yetu ambacho kina jukumu kubwa la kuhakikisha nchi inakuwa katika hali ya usalama, inalinda mipaka. Hiki ni chombo ambacho kinahakikisha nchi nzima mipaka yote iko salama. Hiki ni chombo ambacho kiko tayari muda wote kupigana na adui yoyote ambaye anaweza akavamia ndani ya mipaka ya nchi yetu na kusababisha taharuki au usalama ukatoweka kwa rasilimali za nchi. Kama nilivyowaambia tangu mwanzo kwamba rasilimali ni pamoja na wanadamu ambao tuko ndani, mimi na wewe tunajumuika kwa rasilimali za nchi. Kwa jeshi hili au chombo hiki cha wananchi kinahakikisha kwamba ulinzi wa rasilimali zote za nchi ikiwa mipakani umeimarika. Jeshi hili pia au chombo hiki pia kina wajibu wa kuhakikisha kwamba mipaka yote iko salama wakati wote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, katika nyanja tofauti, iwe katika nchi kavu, maeneo yote ya nchi kavu yako salama, maeneo ya majini yako salama, maeneo ya angani pia katika usawa wa nchi yetu yote yako salama. Hili ni jukumu la Jeshi la Wananchi Tanzania. Chombo kinachofuata hapo ni jeshi la polisi.
Jeshi la polisi nafikiri ni chombo ambacho kinafanya kazi karibu sana na jamii. Hiki ni chombo kinacholinda nchi yetu kikishirikiana na jamii. Inaita polisi jamii. Kazi zake ikiwemo ni kulinda jamii, usalama wa jamii na mali zake, vile vile ni kusimamia uhalifu usitokee katika maeneo mbalimbali na kusimamia sheria za nchi kuhakikisha zinafuatwa. Sheria zote za nchi zinatakiwa kufuatwa na wenye jukumu la kusimamia kuhakikisha sheria hizi zinafuatwa ni jeshi la polisi. Vile vile jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha kwamba kila raia anafuata utaratibu wa nchi kama ulivyowekwa. Kunajua kuna watu wanapenda kukiuka taratibu za nchi, lakini wao wanakuwepo tayari wakati wote, maana ndio wako karibu na jamii husika. Halafu wana kazi nyingine kubwa ya kufanya upelelezi. Ina kazi kubwa ya kufanya upelelezi wa makosa mbalimbali ambayo yanakuwa yameshukiwa au yamehisiwa kufanyika. Ili kupata uthibitisho wa hayo makosa, jeshi la polisi ina kazi ya kuthibitisha hayo yote, kuhakikisha kwamba mtu anapelekwa mahakamani akiwa tayari wana ushahidi kwamba amefanya kosa au hakufanya. Hiyo ni kazi kubwa ya jeshi la polisi. Baada ya kuangalia chombo hiki muhimu ambacho ni jeshi la polisi na majukumu yake, sasa tuangalie chombo kingine muhimu ambayo ni jeshi la magereza. Jeshi la magereza ni chombo muhimu pia ambacho kinasimamia na kuangalia ulinzi na usalama katika jamii. Kazi kubwa ambayo inafanyika na jeshi la magereza ni kuhifadhi au kutunza wafungwa wale ambao wameshatambulika au tayari mahakama imesha waona kwamba wana makosa ya uhalifu mbalimbali walioyafanya katika jamii, na sasa wanapokwenda kule kifungoni, jeshi la magereza wana kazi kubwa la kuhakikisha wale watu wanakuwa salama katika muda wao wote waliohukumiwa kukaa kule gerezani. Jeshi la magereza pia lina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba linawapa mafunzo stadi mbalimbali wale watu ambao wako kule gerezani, ili wanapokaa kule wasikae tu, pamoja na kuendesha shughuli mbalimbali za uzalishaji, kwa sababu kule wanakuwa wanazalisha vitu mbalimbali, wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji, stadi mbalimbali za ufundi. Hatimaye pia wanakuwa na faida wanapotoka kule katika kuja katika jamii, wanakuwa tayari wana uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za kuendeleza maisha yao, na wakati huo huo wakiwa wanajifunza kule magereza, inasaidia kwao kuendelea kufanya magereza pia waendelee kujiendesha kupata mahitaji mbalimbali kupitia kazi mbalimbali ambazo wanazifanya hawa jeshi la magereza. Kwa jeshi la magereza ni kitengo muhimu pia katika hali ya uzalishaji mali, katika swala zima la ufugaji, kilimo na vile vile katika swala zima la utengenezaji wa vitu mbalimbali katika hali ya kuinua uchumi. Chombo kingine baada ya jeshi la magereza ni jeshi la mgambo. Jeshi la mgambo hii ni kikundi muhimu ambacho kiongozi wake mkubwa ni mkuu wa mkoa ambaye anateuliwa na rais mwenyewe. Huyu ndio kamanda wa jeshi la mgambo. Kwa jeshi la mgambo lenyewe lina kazi ya kuhakikisha usalama katika jamii ile wanayoishi. Limegawanyika katika sehemu mbalimbali, mipaka yao katika jamii inayoishi katika vitengo mbalimbali. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha usalama na ulinzi, ulinzi na usalama vinakuwepo katika mazingira yao wanayoishi kadri walivyokuwa wamegawiwa. Lakini vile vile panapojitokeza uhalifu, wao ni kazi yao ni kukamata wahalifu wale na kuwapeleka sehemu mbalimbali zinazohusika, kama vile katika kituo cha polisi au ofisi za serikali za mitaa. Pale kuna watendaji na ngazi za mwanzo kabisa za kijiji, na kuangalia swala hili kama linafaa kwenda mbele au wanaweza kulimaliza pale katika ofisi ya kata. Kwa hiyo hizi ni kazi za mgambo, ni jeshi muhimu sana na ni kikosi muhimu ambacho kinafanya kazi kwa karibu sana na jamii inayozunguka. Kwa hiyo imekuwa msaada mkubwa kuhakikisha kwamba mazingira yetu yamekuwa salama usiku na mchana, kila raia anafanya kazi yake kwa usalama na utulivu. Kwa hiyo ni kitengo muhimu katika jamii au katika serikali. Sasa baada ya kuangalia jeshi la mgambo, tunakwenda kuangalia kikundi kingine au chombo kingine muhimu ambao ni usalama wa taifa. Usalama wa taifa ni chombo muhimu sana cha serikali ambacho kinafanya kazi kwa weledi mkubwa wa hali ya juu sana.
Katika kazi zake yenyewe, kazi kubwa inayofanya ni kuchunguza makosa mbalimbali, tena kwa siri kubwa. Jeshi hili au kikosi hiki au chombo hiki cha serikali cha ulinzi na usalama, wao wanafanya kazi kwa siri kubwa, na ndio maana sio rahisi katika jamii kuwatambua. Leo hapa nikikwambia mgambo yukoje, unaweza kunieleza mgambo anafananaje, hivi na hivi, yuko hivi, anafanya hivi na hivi, huwa anakuwa wapi? Nikikuuliza askari magereza, nikikuuliza askari polisi au mwanajeshi, tutaweza kumueleza na namna anavyokwenda. Lakini hiki chombo kinachoitwa usalama wa taifa ni chombo ambacho kinafanya kazi zake kwa siri kubwa. Ni watu ambao tunachangamana nao katika jamii mbalimbali, katika maofisi mbalimbali, lakini unaweza usimtambue kwa sababu ya unyeti wa chombo chao na namna ambavyo wanafanya kazi zao kwa siri kubwa. Lengo kukamilisha na kuhakikisha kwamba kazi na usalama unakuwepo katika jamii, katika taasisi za serikali, katika ofisi mbalimbali za serikali, na vile vile wanahakikisha demokrasia inalindwa na demokrasia inakuwepo katika nyanja zote, katika level zote za jamii, kuanzia wananchi wa chini na hata wale wa ngazi za juu kabisa. Wanafanya kazi, wanaishi kwa uhuru na demokrasia inatawala. Basi hiyo ndio kazi ya chombo cha usalama wa taifa. Kwa hiyo mpaka hapo sasa tumeangalia vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ambavyo vina jukumu kubwa la kuhakikisha taifa letu linakuwa katika hali ya usalama. Kila moja lina sehemu yake kama tulivyoangalia, na kila moja inafanya kazi kwa mipaka yake kama tulivyoona, lakini yote kwa pamoja lengo kuu ni kuhakikisha kwamba vinasimamia ulinzi na usalama katika taifa letu. Katika swala zima la kujifunza kipindi hiki cha leo, tumetambua kwamba ni namna gani mwananchi mmoja mmoja anawajibika kuhakikisha ulinzi na usalama wa yeye binafsi, mazingira yanayomzunguka na taifa lote kwa ujumla. Ndio maana hapo ulipo wewe ndio wa kwanza kabisa kuhakikisha usalama wako. Ikitokea unapita sehemu ambayo una shimo lina hatari, kuna kitu ambacho kinahatarisha na umepita kwa makusudi, unaweza hata kushtakiwa kwa sababu umehatarisha maisha yako. Kwa hiyo tumejifunza ni jinsi gani hawa watu wanafanya kazi, tunawaona katika jamii wanavyozunguka wakifanya kazi, kila mmoja katika sehemu yake, lakini ndio hali halisi tunaona sisi leo tunaishi kwa usalama, tunaishi kwa utulivu, tunalala mpaka asubuhi, ni kwa sababu kuna watu wako zamu wamesimama kwa wakati nyingine wanafanya kazi ya kulinda katika maeneo yao, lakini jukumu lako wewe ni kuhakikisha umefunga mlango, umelala mazingira salama. Mpaka hapa nashukuru sana kaa chini na kusikiliza na kuweza kujifunza hayo ambayo tumejifunza, swala zima la ulinzi na usalama katika taifa letu kwa ujumla. Na hapa sasa ninaacha kazi ambayo nategemea kila mmoja ataifanya kwa wakati wake na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu natumaini kwamba amenielewa. Asante.